Yani mpaka nika samani, lakini Mheshimiwa Rais, nashukuru na wala sina shaka na uchapaji kazi wako. Sasa labda niende haraka haraka kwanza. Kweli serikali yako ni ya kubana matumizi, Mheshimiwa Rais, na hilo tumeliona, na natarajia leo nikitoka hapa siwezi kupata hata whisky pale, nitakunywa soda tu, wala haina shaka. Sasa swali langu, sisi watu wa vyombo vya habari hasa kwenye magazeti tumebanwa mno, Mheshimiwa Rais. Hebu legeza kidogo hiyo screw tupate matangazo. Hali ni ngumu na si ajabu tukapata natural death kwa kukosa matangazo, maana tunaambiwa saa nyingine ni maelekezo. Swala jingine dogo tu ni kwamba juzi tumemwona mfalme wa Morocco, lakini shuleni kote tulikofundishwa miaka yote tunajua Morocco anamkalia Polisario, na watu hili jambo wanalizungumza, lakini tayari Morocco amekuja hapa, mfalme tumempokea vizuri. Msimamo wetu sasa hivi kama nchi mko wapi? Mwisho kabisa, kwa vyombo vinavyofanya vizuri kama ndugu zetu walioandika mambo ya Richmond, mambo ya EPA na nini, bila kusahau hata sisi tuliandika andika bandari, kwani Ikulu haiwezi kuandaa hata tuzo kidogo ya kutambua kazi njema zinazofanywa na vyombo?
Kwanza nianze na hili kubwa la Morocco. Sisi Tanzania ni nchi isiyofungamana na upande wowote, lakini ni lazima uelewe pia kwamba nchi yetu ina jukumu lake pia la kujenga uchumi wake. Tumepigana mno kwa ajili ya wenzetu, na inawezekana wako wengine pia tuliowapigania wala wametusahau. Najua unafahamu Manyerere, lakini msimamo wa Tanzania na swala la Polisario liko pale pale. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na Algeria, tunashirikiana na Sahrawi, tunashirikiana na Morocco, kwa sababu Morocco alikuwa mwanachama wa African Union, baadaye akajitoa mwenyewe. Sasa akija kukutembelea Mwafrika mwenzako unakataa. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na Sahrawi, tunashirikiana na Morocco, tunashirikiana na Algeria, tunashirikiana na nchi zote za Afrika. Kwa hiyo msimamo wetu tangu ulivyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere haujabadilika. Na katika mazungumzo yetu tuliyozungumza hapa, tulizungumzia masuala ya biashara. Wachina wana msemo mmoja, paka ni paka, mradi ashike panya. Kama paka ni buluu, ana rangi nyekundu, ana green, ili mradi ukimtuma na kwenda kushika panya, huyo ni paka mzuri. Kwa hiyo sisi tutashirikiana na mtu yoyote katika kujenga uchumi wetu, kuleta maendeleo ya Watanzania bila kuingilia misimamo tulionayo sisi kama nchi. Hilo nataka ulielewe na kwa uwazi kabisa. La pili, mimi ndugu zangu, vyombo vyote vya habari navipenda, na ndiyo maana leo nimekuja hapa saa zote tuzungumze hata mpaka saa 10, na wala sio kwamba utatoka na maji tu, hata chakula utakula kweli leo Manyerere. Kwa hiyo wala hakuna tatizo, kwa sababu ninatambua kazi yenu nzuri mnayoifanya. Mnafanya kazi nzuri kweli, na mimi nataka niwaeleze sincerely kutoka moyoni, vyombo vya habari mnafanya kazi nzuri sana kwa nchi hii, na hii nataka mtoke na hiyo statement kwamba I love you all, kwa sababu ninajua mnafanya kazi nzuri na mmetusaidia sana. Mimi bahati nzuri nasoma magazeti yote tu, hata yale yanayotukana kila siku nasoma. Hata Masudi anavyonichora hapa naonekana na kichwa kimerefuka hapa, ninaangalia. Saa nyingine naenda kwenye kioo najiangalia, hapa pamevimba sana. Najikuta pako hivyo hivyo, nasema lakini ndiyo maisha. Kazi hii ndiyo hivyo, kwa sababu ni lazima upigwe. Kwa hiyo mimi nataka niwaeleze, wala niko pamoja na ninyi, kwa sababu tunajenga nyumba moja, tunajenga nchi yetu moja, na hilo ndio lengo kubwa la vyombo vyetu, na mnaelimisha Watanzania wote.
Na ndiyo maana niliposema hapa kwamba nawaomba wote wahariri na marafiki zao waje tuzungumze hapa, tutumie nafasi tuzungumze. Inawezekana wengine wala hawajui direction yangu ni nini. Inawezekana wengine wamekuwa wakichukua maneno ya kudanganywa, huyu jamaa yuko hivi. Mimi siko hivyo tena, napenda challenge kweli, na mtu akiandika ambazo ni very constructive challenge huwa nazisifu kweli, kwa sababu hicho ndicho tunachotaka. Tanzania ni yetu wote, hakuna mtu mwenye hatimiliki ya Tanzania peke yake. Tumezaliwa hapa, tutazikwa hapa, na ni lazima tuiendeleze Tanzania yetu. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wanahabari wote, niko pamoja na ninyi, wala msije mkawa na wasiwasi yoyote. Chochote unachokiandika mimi I have the power to absorb it. Nataka niwaeleze ukweli, wala nafurahi na nafurahi kwa sababu tutapanga muda angalau in future tuwe tunakutana mara nyingi. Saa nyingine tunagongana humu humu nondo, na mimi nikiwapiga nondo msiwaumie, kama ile niliyomueleza mtani wangu nani Tindo, ikabidi ameze mate kwanza, nikasema na yeye imemgusa kidogo, lakini ndio hivyo. Lakini nataka niwahakikishie kwamba niko pamoja na ninyi, wala msiwe na wasiwasi. Tuna lengo moja la kuijenga nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote.
Mheshimiwa.